Majina naitwa Susan Mkenda. Nimekuja kwenye hii kliniki ya kucheki afya. Mimi kwangu mimi ni umuhimu, na sio kwangu mimi tu, kwa watu wote tunawashauri waje wacheki afya zao. Kujua afya ni vizuri, kwa sababu unaweza kukuta uko nyumbani una maradhi kama sukari, presha bila kujijua. Lakini ukija hapa unapima afya yako, unaijua afya yako, una tatizo gani, unapewa ushauri na madaktari, na huduma ni nzuri. Unapata huduma nzuri kama mimi nishajua afya yangu.
Naitwa Rehema Ikoti au jina maarufu Mama Mkono. Zoezi hili tunawashukuru wamekuja, wawe zoezi la mara kwa mara, kwa sababu tulio na matatizo tunajigundua, unaweza ukasogea mbele kwenda kule hospitali ya Mwawaza, kumbe nikiwa hapa naweza nikajua mzima, kumbe sio nini, sio mzima. Nawashukuru sana kubuni plani ya kutufuata tuliko.
Majina naitwa Charles Betegeko Walesi, ni katibu wa soko la Mitumbani hapa Shinyanga. Kwa kweli nikikuelezea huduma hii ambapo kwanza nishukuru serikali kwa kutuletea huduma hii ya upimaji wa magonjwa na yasiyoambukiza na kutoa elimu. Kwa hiyo kwa kwanza niwashukuru serikali. Lakini napenda kuelezea kama mimi nielezee kama ifuatavyo, ni kwamba kwanza unapopima ukajua kwamba unasumbuliwa na nini, kwanza unakuwa uko uhuru kujua kwamba kiafya afya yako imekaa vipi.
Naitwa Dr. Mohamed Omari Zizimiza, ni daktari katika idara ya magonjwa ndani katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Leo hii tupo katika viwanja hivi vya Ngokolo Mtumbani kwa ajili ya zoezi la upimaji wa afya kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza pamoja na kutoa elimu ya lishe pamoja na mtindo bora wa maisha. Katika magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ni yanakuwa katika hali ya kama vile yana ushirikiano, kwa maana mara nyingi unapokuwa na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, changamoto kubwa inatokana na mtindo ambao sio mzuri wa maisha, huu ambao unaweza kapelekea uzito ukawa ni ukapata uzito ambao ni wenye kukithiri, la ambao utapelekea kupata pressure ambao ni shinikizo la juu la damu pamoja na kisukari. Lakini kwa takwimu za wagonjwa ambao tunahudumia katika taasisi yetu, tatizo la kwanza ambalo linaongoza ni shinikizo la juu la damu, ambao pia changamoto yake mojawapo ambao nakutana nao ni kuongezeka kwa wagonjwa ambao wanapata tatizo la kiharusi.
George Mganga ni afisa habari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Tumeanza zoezi la upimaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza hapa soko la Ngokolo Mtumbani, lengo ikiwa ni kuwasaidia wananchi kuweza kujua statasi za hali zao za kiafya, kwa sababu sasa hivi magonjwa yasiyo kuambukiza yamekuwa yana trendi sana, kwa maana yanashika sana kasi.